Sioni sababu ya wewe kutoa machozi.
Lakini mtaalamu, yule ni mke wangu. Mimi nilihitaji afya ya Amani, kwa nini amekufa yeye? Mtaalamu, fanya chochote basi. Na kwa kuwa Amani ameshakamatwa na polisi, nahitaji asitoke kule na ikiwezekana hukumu hiyo kunyongwa kabisa.
Mwanadamu, mimi naweza kufanya chochote kile, lakini kila ninachokifanya ni mpaka Mungu atake, na asipotaka basi haliwezi kuwa.
Mtaalamu, mbona unikalisha tamaa hivyo ndugu yangu? Naomba nisaidie tafadhali.
Wala sikukatishi tamaa, lakini unakumbuka nilikwambia kila ninaloanza kwa heri basi huisha na heri yake, ila kila ninaloanza kwa shari pia huisha na shari yake. Unakumbuka? Nisikilize vizuri, wewe pumzika, mimi nakwenda kukutafutia dawa.
Sasa maneno gani hayo mtaalamu? Nisaidie tafadhali bwana.
Kijana, nimekuita hapa, nataka tuzungumze tukiwa wawili. Hakuna afande yoyote hapa. Nataka uniambie kwa nini umeua.
Kweli afande, mimi sijaua. Wala sielewi chochote. Mimi sijaua.
Naomba uniambie ukweli.
Ndio hivyo afande. Kama nilivyoongea jana, hata maaskari wengine ndio waelezea. Ukweli mimi hakuna ninachokifahamu. Mimi sikuua afande.
Nataka uniambie ukweli. Ongea ukweli wako. Ukweli ndio utakufanya wewe uwe huru.
Kweli mimi sijaua.
Na kwa nini umekutwa umebeba mwili kwenye bajaji usiku? Mlikuwa mnaupeleka wapi?
Kweli sisi tulikuwa tunapeleka hospitali. Sikuwa na nia ya kufikia, wala sikuwa na lengo la kwenda kutupa. Ila tulikuwa tunaenda hospitali. Na kama sisi tungekuwa tunataka kwenda kutupa, tusingepeleka taarifa kwao.
Taarifa ulimpa nani?
Nilimwagiza mamangu mimi akaenda kumwambia mama yake.
Una uhakika? Kijana, ongea ukweli kijana. Usicheze na chombo cha dola, utaenda kunyongwa. Ongea ukweli.
Hapana afande.
Ukweli wako ndio utakufanya wewe kuwa huru. Umri bado mdogo sana.
Mimi sitaki kunyongwa afande.
Ila unataka nini? Basi ongea ukweli wako.
Ukweli ndio hivyo.
Ukweli ndio utakufanya wewe kuwa huru.
Salma mimi alikuwa mwanamke wangu tena muda mrefu kabla hajaolewa na yule mwanaume ambaye alikuja kuleta kesi. Na alikuwa anakuja nyumbani kila siku. Historia yangu mimi ya maisha mimi na Salma ilianza. Ehe. Vipi sana?
Amani. Mama amezidiwa.
Eh?
Mama kazidiwa.
Kwani jana nyinyi mlienda hospitali?
Tumeenda kila tujapata dawa.
Kwa nini sasa mjapata?
Amani swali unaniuliza, mimi napata wapi pesa kununua dawa?
Kwa tatizo dawa.
Dawa tatizo ndio.
Poa. Wewe nenda, mimi ngoja nifanye mpango nakuja.
Sawa.
Ah, poa fast.
Karibu.
Ah, asante. Vipi hapa?
Poa, mzima?
Ah, mzima kama kawaida.
Safi, karibu.
Asante.
Karibu.
Bah, bwana. Mimi naona dawa hizi. Sijui zipo hizo.
Hizi dawa zipo, ila gharama yake ni 30,000.
Ah, 30.
Eh.
Bwana. Mimi hapa nakwambia mfukoni na 2000 tu. Sijui unanisaidiaje.
Da. Hapa ndugu yangu, nenda kajipange. Ulete hata nusu yake. Nitakupa, wewe ni ndugu yangu.
Au si?
Eh.
Da, basi sawa. Ah, hiyo sinaiacha.
Eh, wewe iache, haina shida.
Basi poa, ngoja nikapambane.
Haya, poa.
Poa.
Haya.
Sister.
Nipo huku, njoo huku.
Kumbe kwa huku.
Mbona ulivyokuja nimekukumbuka sasa hivi. Vipi?
Fresh vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Niambie.
Mimi mzima.
Ehe. Vipi?
Mzigo ndio huo nimekuwekea hapo. Kwa ni mwingine hapo nakusanyia kusanyia hapo.
Au sio? Da. Baridi.
Haya.
Baridi. Sema nini sister?
Ehe.
Mimi kwa shida kidogo.
Shida gani tena?
Shida yangu bwana, mimi bwana lazima hata 10,000.
Do, mbona mimi 10,000 sina? Labda ubebe mzigo ukirudi nitakupa shilingi 3,000. Kwa kweli 10,000 sina.
3,000. Ah, poa bwana.
Haya poa.
Poa. Si ndo huu. Huo mwingine unajazia wapi?
Mzigo ndio huu. Najazia humu, ubebe huo ukirudi utakuta mwisha kujazia humu.
Ah, basi poa. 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 Ah. Kwa hiyo mwanangu ile dili vipi?
Ledili mwanangu limefeli hadi kesho kutwa.
Ah. Shaumbuka mwanangu.
Mamboga kivipi?
Mama Kisalma anaumwa sana, tena sana. Jana wameenda hospitali anatakiwa dawa na gharama ya dawa kama 30,000 hivi. Mimi ndugu yangu kuambia mfukoni na 5,000 kama 5,000. Kwa naomba ndugu yangu niazime hata 10,000, nikiongeza na ile 5,000 yangu 15,000 nikamuombe hata nesi pale anipe hata nusu.
Ndugu yangu, unaomba jamvi msibani. Mimi hapo unavyoniona sina hata mia mbovu.
Da. Mimi natamani nikaeke bondi simu yangu hii hapa mwanangu.
Kimfacho mtu chake. Kimfacho mtu chake ndugu yangu. Ila ungeenda hata kwa bosi ule tunampigia matofali. Angeweza kukuazima hiyo hela ndugu yangu.
Baridi mwanangu, mimi ngoja nikamjaribu.
Basi poa mwanangu, baadaye basi.
Au sio?
Yeah.
Poa, baadaye basi. Poa. Sema nini? Force mwanangu, lodili mwanangu, si unajua?
Poa mwanangu, barida mwanangu.
Bwana poa, force bwana.
Poa poa mwanangu.
Poa poa.
Ah, karibu.
Asante asante.
Niambie.
Safi vipi?
Poa, vipi?
Yangu. Yani. Pambana kishenzi. Pata yako hiyo. Ndio.
Aya, poa, haina shida. Aya.
Chupa kwa kasha ni na bado kidogo zijae. Ya zaidi. Ya kwa nusu
Ah, huyu mgonjwa ajitahidi kula kwa maana hizi dawa ni kali sana.
Ah. Da. Bwana. Maliza hizo zote hizo.
Atamaliza tu. Si anaumwa
Bwana. Ese, yenyewe alivyokuwa mama huyu tena. Mbona hata zeeka?
sana tu. Hizi dawa hizi anatumia kidonge kimoja asubuhi, kidonge kimoja mchana, kimoja usiku kwa muda wa siku 5.
Ah.
Hii hapa hii kuna kimfuniko humu ndani. Anakijaza kile kimfuniko kwa siku mara hiyo mara moja tu, kwa muda wa siku 3.
Ndio.
Na hii hapa nayo hii anajaza kimfuniko kutwa mara 3, yani asubuhi, mchana na usiku kwa muda wa siku 3. Na hii hapa nayo hii anajaza kimfuniko kwa muda wa siku 3, kutwa mara 3 nayo. Pole, ila jitahidi kula dawa kali hizi.
Haya.
Karibu.
Haya, hii si ndio soko ndo kana.
Hii nenda nayo.
Sawa sawa.
Hapo.
Vipi?
Safi, vipi mbona umechelewa?
Ah. Bosi Jua mazingira yangu wenyewe, maisha yangu wewe mwenyewe unajua. Kwa hiyo nilienda kufanya mchakato wa dawa. Alafu isitoshe nikawa nimepitia nyumbani pale, nikawa nimesonga ugali kabisa.
Sasa kwani usilete nikasongea huku jamani?
Ah, hamna, mimi nikaona nitakusumbua tu, so mbaya.
Kunitesa huku.
Ukalete maji basi.
Sawa, mama ngoja nilete maji
Na dawa hizi hapa hizi. Kwa hizi hapa inabidi ale ashibe ndo nini. Dawa ameze hizi dawa yani zinatia sana njaa. Inuka basi mimi nikae nayo.
Sawa.
Si ndo hizo hizo?
Ya, ndio hizo.
Hapo akachukua maji basi. Faster basi.
Asante.
Changamka. Salma. Salma. Changamka basi. Ah.
Asante. Mama, naomba ujitahidi ule, sawa mama? Jitahidi ule hata kidogo, hata matonge matatu tu. Mama. Amani.
Mama jitahidi basi, dawa hizi zina nguvu, yani unatakiwa ule mamangu.
Amani.
Ah.
Ni mama. Itakuwa sawa tu. Vipi mama?
Ah. Fresh. Nitapona nahangaika tena mamangu.
Ni kama hivyo, Mungu atamsaidia, atapona, atakuwa sawa, atarudi kwenye hali yake.
Na dawa hizi dawa ziko vizuri.
Cha muhimu hapa kuzingatia hali tu basi.
Na dokta nesi yule kasema dawa atakiwa ale kweli kweli. Alafu nini mlishe hilo ukachukua maji ya kunywa. Ameleta chakula maji hajaleta maji ya kunywa.
Nimesahau maji jamani.
Alafu kuna vidonge mtu aanze kumpa labda kidogo atapata nafuu. Kachukue basi maji.
Sawa mama. Haya hapa maji.
Kunywa maji kidogo.
Ni mama ndo kama hivi tu jamani.
Sasa utamwekea baadaye atakula tena.
Sawa, hamna shida. Mungu amsaidie kwa utapona.
Niambie.
Sina kusema, nakupenda tu. Pole mama.
Nimefurahi, unajua mimi nikiwa nawe nafurahi sana na nahisi kuwa na amani. Kwa sababu nakupenda sana.
Ila
Kweli?
ingekuwa na moto hapo kama wewe, sidhani kama kuna mtu angejua.
Kwa nini unaongea hivyo?
Kwa sababu ni mwanaume pekee unajua thamani ya mapenzi. Na unajua mimi thamani ya mapenzi.
Kawaida. Kawaida.
Mamangu anakupenda sana. Yaani anakupenda sana.
Nakumbuka jinsi siku ilivyokuwa unamlisha, anafurahi mwenyewe anacheka.
Hiyo kawaida kwa sababu mama yako wewe ndo kama mama yangu mimi. Nisipompenda mama yako, nitampenda nani?
Haya bana, mimi niende nikapike.
Unataka niache tena peke yangu?
Mama nitakuja.
Poa, sema mwenyewe nataka niende hivi kwa toka.
Haya bye. Mimi naenda.
Usichelewe. Hapo. Bye.
Haya bye.
Ai, wanapoa sana mwanangu. Vipi mtaani hapo?
Mwanangu ndio umeamua ujichimbie kabisa huko mwanangu, narudi sasa hivi shavu nono nini nalipuka hatari. Vipi bwana?
Hamna utafutaji tu rafiki yangu, si unajua?
Ah, utafutaji wapi mwanangu, hata kushtuana tushtuane masuala kama hayo mwanangu, na sisi tunaelewa tu vipi?
Ah, mna mwanangu pambanaji tu, niko Mbezi Luis hapo tunapambana rafiki yangu.
Eh bwana, Mbezi ndio kuna kubadilisha namna hiyo?
Ah, kawaida mwanangu.
Ah, acha masiara bwana. Kwa mimi sitaki kutoka dodo kama hivyo.
Vipi mjomba hapa dukani naye bado yupo?
Mjomba huyu hapa? Ah. Huyu kuna issue ilitokeaga.
Shughuli gani tena?
Si unajua hapa madukani bwana, kila mtu anakuja, mwisho wa siku ile ndi tumekuja kama mwanafunzi jamaa, kumbe akawa na kazingatia bwana. Si ndio sekeseke likaanza mwanangu, wa polisi akawa muda wote wapo hapa.
Wewe.
Eh, familia yake ndio imembeba hapa.
Salma. Salma. Salma.
Hey, Suli jamani.
Sasa. Vipi?
Hey, safi.
Za siku kitambo.
Safi. Nipo.
Sasa naona unazidi kupendeza tu mtoto.
Upendezi wapi na madera yanapendeza ndugu yangu? Napendeza.
Ah, kupendeza sana.
Wewe hapo uko mzuri. Unaonekana sio mambo mazuri.
Kawaida tu Salma.
Niambie.
Vipi lakini mama yupo?
Mama yupo kajaa tele yupo nyumbani.
Kweli? Basi msalimie sana lakini mwambie pia baadaye nitakuja nikitoka hapo.
Kweli? Sio unanidanganya?
Nitakuja usijali.
Sio unanidanganya afu usije.
Ah, usijali. Baadaye nitakuja.
Haya, kuja mimi niende.
Haya poa, baadaye basi.
Haya poa.
Haya poa.
Hey, Suli mwanangu, karibu karibu karibu.
Naam mama. Asante sana.
Marahaba mwanangu, za siku vipi hali?
Ah, nzuri mama. Ah, salama tunamshukuru Mungu.
Karibu baba,
Asante sana.
karibu.
Ah, za hapa.
Salama tu za nyumbani.
Ah, asante tunamshukuru Mungu.
Karibu karibu sana.
Asante sana. Wazima hapa.
Si wazima tu kidogo,
Mbona mjambo kidogo? Vipi kuna tatizo lolote?
wanaumwa mpaka hivi tunaonana, Mungu mwenyewe muweza.
Pole sana mama.
Haya, asante.
Ehe, vipi binti Salma nimemkuta kweli?
Salma hayupo, katoka lakini hana muda mrefu atarudi.
Ah, ametoka. Ah, sawa sawa. Lakini mama, nimekuja na shida kubwa sana iliyonileta hapa.
Shida shida gani tena baba?
Mama, nahitaji kumwoa Salma.
Salma
Ndio.
sijui kama atakubali,
Wewe ni mzazi mama yangu. Fanya kila linalowezekana nimuoe Salma. Hakuna linaloshindikana kwa mzazi.
sijui kama atakubali, sijui.
Mama, pokea zawadi hapa.
Mbona nyingi baba?
Pokea tu mama yangu, haina shida. Itakusaidia kutatua shida zako.
Mbona nyingi?
Na kuahidi kama litafanikiwa jambo hili utafaidi zaidi ya hii.
Hapana baba, nipe hela moja, nipe hela moja baba.
Ah, hapana mama yangu. Pokea mama, na hata kama tukifanikiwa utafaidi zaidi ya hii. Itakusaidia matumizi madogo madogo ya hapa nyumbani.
Haya baba, nashukuru.
Hata hivyo na haraka, kuna sehemu naelekea.
Haya baba.
Ah, mimi natoka mama, nitarudi.
Haya baba.
Haya, kwaheri mama.
Haya baba.
Basi fanya kila linalowezekana mama yangu.
Usijali babangu, karibu.
Haya mama.
Karibu baba.
Haya mama, nitarudi.
Haya.
Haya, kwaheri.
Haya, usiwe na wasiwasi. Hela mbona nyingi?
Hata hivi vyombo sioshi, nitakuja kuosha Salma baadaye akirudi. Nashukuru Mungu. Nimelala maskini, nimeamka tajiri. Yaani mila yote hiyo. Yaani ninashukuru Mungu.
Kuliko ni mama unafurahi?
Nina furaha mwanangu. Hatimaye yale maombi nilokuwa naomba sasa yameanza kujibiwa.
Mama, una maana gani kusema hivi?
Suli kaja mwanangu.
Huyo si nimeonana naye toka muda ule. Nilisahau tu kukwambia mama. Anajipiga gani Suli?
Suli kaja mwanangu, anataka kukuoa.
Kunioa?
Ndiyo.
Mama, umenitafutia mwanaume nataka niolewe.
Kuome mwanangu.
Tena usikize kwa makini, ukome na ukomae. Sina shida tena yoyote na bwanangu.
Salma, lakini nakupenda kwa dhati sana. Nahitaji kukuoa.
Ndio sitaki usumbufu na mtu wangu.
Kwa huyu Salma achana naye,